Smart, umeniwahi tu kujibu hili swali, lakini kuna hii ambayo ilitokea pengine kwa faida sasa katika vita. Jana muda fulani hivi kuna story ambazo zilianza kusambaa mtandaoni zikidai kwamba nani pengine na Netanyahu atakuwa ameshambuliwa na amepoteza maisha. Zilitoka zile story na watu wakaanza kuzungumza. Wengine wakasema kwamba ni mechanism za namna ambavyo inatoka katika vita na nini, story za uongo. Na lakini Iran ilithibitisha kwamba walishambulia ofisi za Netanyahu. Kwanza, kwa nini story kama zile zilikuja siku kama ya jana kwamba Netanyahu amepoteza maisha?
Ndo nilisema kipindi kama hichi ambacho zama hizi tupo, taarifa ni nyingi sana mtandaoni. Cha kwanza. Cha pili, kuna wachambuzi ambao wana uwezo wa kuchambua taarifa, kuzichakata, alafu kuna maripota ambao wanaripoti katika namna ambayo inafanana na uchambuzi. Unajua kipindi hichi zipo channel ambazo ni za wachambuzi kabisa proper wanachambua, lakini wengi sana wameitumia kama fursa. Hata watu ambao walikuwa wachambui sasa hivi nao wanachambua, kwa sababu ni fursa ya kujiongelea followers, ni fursa ya kujiongezea views, ni fursa ya kupata subscribers wengi. Fuse siendi kwa mwendo huo, yani sitaki kukurupuka tu kila saa nitoe video nini. Mkitaka taarifa, mkitaka ripoti, wapo wanaoripoti. Mkitaka uchambuzi wa DJ Sma huwa nautoa, alafu muda unakuja unatoa majibu. Kwa hiyo hizo taarifa tulikutana nazo na zipo, na kwenye nyakati kama hizi kuna taarifa nyingi sana za uongo. Kuna AI sasa hivi inaweza kukutolea video ukaamini kwamba kitu kinatokea, umeona eh? So tuwe makini sana na aina ya taarifa tunazokutana nazo na watu ambao tunaenda kuchukua hizo taarifa kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tuzingatie. Ile taarifa ilikuwa ni haijathibitishwa, jamani mzima. Ni kweli Iran wamethibitisha kushambulia eneo ofisi yake na ofisi nadhani ya mkuu wa jeshi au mkuu wa intelijensia wa nani, kweli wameshambulia, na maeneo mengine pia wameshambulia, ila Netanyahu yuko zake Ujerumani. Yeah. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.